Mheshimiwa Jitson Chikota na Mheshimiwa Aida, dakika 5.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuweza kupata fursa kuchangia. Lakini nichukue fursa hii kushukuru serikali kwa kazi nzuri na kubwa na kwa nia ya dhati ya kuonesha kwamba kutakuwa na mabadiliko katika sekta nzima ya kilimo. Nimshukuru waziri, manaibu waziri, katibu mkuu na timu nzima ambayo iko wizarani kwa kazi kubwa na nzuri, na taasisi zote zilizoko chini yao kazi kubwa wanayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku zote tunaendelea kushauri na ningeomba wabunge wengi badala ya sehemu kubwa kutumia muda wetu kuelezea changamoto kila mtu anazijua, tuendelee kutoa ushauri mbalimbali ili kwenye dakika 10 kama dakika 8 kila mtu atatoa ushauri kwa wabunge 300, angalau moja au mbili ikichukuliwa hapo tayari tutakuwa na mageuzi makubwa kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza ningeendelea kuomba kwamba bajeti ya serikali tuendelee kuiongeza, na ninajua wataalamu wanaweza kusema kwamba bajeti hii kwa kilimo peke yake inajitosheleza kwa sababu bado kuna mengi huko kwa sababu ni mtambuka, bajeti inaenda kubwa, yani inaenda kwa wizara nyingine nyingi. Lakini mimi kwa utafiti wangu binafsi naweza kuwa nimekosea, nikiangalia bajeti ya mwaka jana tu ya kilimo na mwaka huu, ukirudisha utaona imepanda kidogo, lakini ukirudisha kwenye bei ya USD ukiconvert bado imeteremka, haijapanda. Lakini ukichukulia kwa ujumla wake kwamba trilioni 33, ukichukulia 10% yake ambayo ilikuwa ndio makubaliano kwamba iende kwenye kilimo, inatakiwa angalau kwenye trilioni 3 3 na hivi. Nikichukulia wizara zote ambazo inaenda vijijini ambapo kilimo kwa sehemu kubwa inapofanyika, hiyo trilioni 3 sikuiona. Yaani mimi nilivyojumlisha jumlisha tu sioni hiyo trilioni 3. Kwa hiyo bado bajeti ya kilimo inazidi kushuka na mchango wake katika pato la taifa bado na yenyewe inaendelea kushuka. Tunashukuru kwamba sekta zingine zinaendelea kukua, lakini asilimia kubwa wa Tanzania walipo ndio huko kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa ujumla tunasemaga kilimo. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia namna kuboresha bajeti yake, lakini serikali isiangalie tu namna kuongeza bajeti kwa kupitia serikali yenyewe, iweke mazingira wezeshi ili na sekta binafsi na wao waweze kuchangia kwa sehemu kubwa, na kama ndio ilivyokuwa kwenye mpango wa SDP2, asilimia 65 inatakiwa yani fedha zitoke kwa sekta binafsi. Lakini pasipokuwa na mazingira wezeshi, tusipoweza serikali ikafanya kazi kama timu moja, pakawa na uratibu, bado haya mambo yote hayatawezekana. Kwa hiyo tusitegemee Wizara ya Kilimo, wanafanya kazi nzuri na wana mpango mzuri, ila wizara zingine zote zisiposhirikiana bado tutaendelea kupata changamoto hiyo. Kwa hiyo naomba mfanye kazi kama timu na wote mkae mezani mnapojadili kilimo, basi kama ni kodi, tozo, ada, nini mbalimbali, mshirikiane namna kuzipunguza au kuziondoa, huku kukiwa na tija, huko kwingine utaendelea kupata kodi kwa njia nyingine ambayo ni indirect tax. Lakini ningeendelea kuomba, tunaendelea kutegemea tu umwagiliaji. Bila umwagiliaji hatutaweza kusogeza kilimo mbele. Sasa kwenye umwagiliaji tulikuja hapa na wazo kubwa, tukaanzisha sheria na ikaanzishwa tume ya umwagiliaji, lakini kuanzia imeanzishwa bado haijawahi kupewa fedha yoyote kwenda hata kidogo, yani ni sifuri kwenda kushughulika kwenye umwagiliaji. Sasa nilikuwa naomba tuiwezeshe tume ya umwagiliaji iweze kufanya kazi yake, lakini mbali na hiyo ningeomba kwamba Benki ya Kilimo Taifa, baraza tuna mfuko wa pembejeo na wenyewe wawezeshwe vizuri zaidi, ila kwenye hiyo pesa ambayo wamepata pawe na mkakati maalum kwamba asilimia 20 ya fedha wanayopewa kukopesha kwenye sekta ya kilimo na nani, basi 20 iweze kutumika kwenye umwagiliaji tu. Hapo pia utaona sekta binafsi, kwa sababu ni pesa ambayo watakopa watarudisha. Kwa hiyo Benki ya Kilimo na mfuko wa pembejeo watenge asilimia 20 ambazo zitaenda kwenye umwagiliaji tu. Lakini kwenye umwagiliaji bado kuna changamoto nyingi. Kwa mfano, ukitaka leo kuchimba visima, ukitaka kuleta mitambo ya kuchimba visima, kutengeneza mabwawa, solar pumps za irrigation zote zina kodi. Kwa hiyo tukishirikiana kama serikali, mkikaa pamoja, ondoeni hizo kodi, wekeni mazingira wezeshi ili watu waweze kuchimba visima, tutengeneze mabwawa na private sector itafanya. Kwa hiyo serikali iweke tu mazingira, mtaona kwenye kilimo mambo hayo, yani jambo hilo la umwagiliaji litaendelea kukua.
Lakini pia mboreshe na kuandaa wataalamu wa kutosha kwa upande wa umwagiliaji, ili wao wakiweza kufanya kazi vizuri kwenye umwagiliaji ndio tutakuwa tunaweza kuokoa Watanzania, badala ya kutegemea mvua tuweze kufanya kilimo cha uhakika zaidi, na badala ya kufanya msimu mmoja tufanye misimu miwili au mitatu. Lakini pia nishukuru kwamba kuna wazo wa kuwa na sera mpya na sheria mpya ya kilimo ambayo tunaamini itakuja kulinda ardhi za kilimo. Leo hii maeneo mengi ya kilimo yanachukuliwa kuwa makazi, kubadilishwa matumizi, na hayo sisi sio kama wenzetu, uwezo wetu ni mdogo. Leo mji wa Dodoma tu kila mahali itakuwa makazi. Hii Dodoma, hii zabibu wa Dodoma na mvinyo itapotea. Lakini hivyo hivyo mazao yetu mengi maeneo ya makazi yamechukua hayo maeneo ya kilimo. Kwa hiyo sheria ije ya dhati, tunaweza kwenda kujenga milimani, tukajenga maeneo ambayo hakuna rutuba, hakuna nani ya uzalishaji, ardhi ambayo sio nzuri kwa uzalishaji, tukapeleka tu maji, barabara na nishati, makazi yatakuwa mazuri, lakini maeneo ya kilimo yalindwe kwa dhati. Lakini tukija pia sekta kwenye kilimo, sekta ya mboga mboga, yani horticulture inafanya vizuri. Huko pia tulikuwa tunaomba kuna maeneo ambapo kwenye cold storage ili waweze kuhifadhi mazao yao kabla ya kwenda kusafirisha, haswa kwenye maeneo ambayo serikali itawekeza, lakini pia sekta binafsi iweze kuwekeza kwenye cold storage na kwenye mambo ya chillers pia muangalie namna kusaidia kupunguza na kuondoa kodi. Lakini kwenye upande wa ushirika tulishakubaliana kwamba leo tunaweka nguvu kubwa kwenye ushirika na ndio njia pekee ya kwenda mbele kwenye kilimo. Lakini kwenye ushirika bado hatuja, ile sheria 2013 tulipobadilisha kulikuwa na dhana kwamba pale lazima tuhakikishe kwamba fedha ambayo ushirika itakuwa inachukua hakutakuwa na makato ya wakulima. Tulisema ushirika kazi yao ni kuhudumia wanachama wake. Kwa hiyo wanapotafuta masoko, wanapoleta pembejeo, tofauti ya kwenye bei na nini wanaponunua kwa wingi, ile tofauti ya bei ndio iwe inaendesha ushirika. Ushirika isimkate mkulima hata shilingi moja. Ndio maana wakulima hawapendi kupeleka mazao yao kwenye ushirika, na ushirika uwe watu wapendelee kwenda kwenye ushirika badala ya kukwepa kwenda kwenye ushirika. Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini tukikaa tukaelezea vizuri tutafanyikiwa. Lakini kuna jambo lingine, leo hii tunaagiza vitu vitano: mbegu, asilimia kubwa ya mbegu yetu haswa mahindi, asilimia 65 ya mbegu inatoka nje ya nchi. Usalama wa chakula haupo na usalama wa mbegu haupo. Kwenye mbegu kuna alizeti, kuna mbegu hizi ambazo zinazalisha mafuta. Tunaagiza sisi baada ya mafuta ya magari, mafuta hii nyingine ya kule ndio sehemu kubwa ya fedha yetu inatumika. Kwa hiyo mbegu, sukari, mafuta, mchele, mboga mboga, matunda, haya yote ambayo tunaagiza kutoka nje tuwekeze, muwe na time frame kwamba ndani ya miaka 3 hakuna kitu itaagizwa nje, tutazalisha ndani ya nchi na sisi ndio tutapeleka nchi zingine. Hayo inashindikana kutokana na mazingira wezeshi kwenye sekta hii ya kilimo na wizara zingine. Lakini tuangalie mfano, juice zote tunazokunywa hapa Tanzania na asilimia 99.5 ni concentrates kutoka nje, ni asilimia 5 tu, 0.5 ndio inazalishwa hapa nchini. Kwa nini? Tukizalisha hapa nchini, kwanza tutapata lishe bora, tutapata fedha kwenye uchumi wetu, lakini tutapata mazingira bora kwa ajili ya miti hiyo mingi. Kwa hiyo itakuwa na trickling effect kwenye wizara zingine zote. Kwa hiyo naomba tuifanyie kazi. Lakini lingine ambayo ni muhimu, TARI, bajeti ya TARI ni ndogo sana, na tunapanga saa nyingine tunaweza kupitisha hapa, fedha zinazoenda ni ndogo. Bila utafiti kwenye kilimo hakuna uwezekano wa kuenda popote, kwa sababu kilimo ni science, kilimo ni biashara kama biashara yote nyingine. Wekezeni kwenye TARI, vituo vya utafiti vizalishe mbegu, viangalie namna kudhibiti magonjwa, lakini pia tuangalie namna kuboresha ASA. ASA ina mashamba mazuri sana, wanahitaji uwekezaji wa kwenye umwagiliaji, wanahitaji uwekezaji kwenye zana za kilimo, matrekta na zana zake. Mkiwawezesha wale, wala sio kwa kuwapa budget, wakopesheni, wataweza kulipa kwa sababu wanafanya biashara. Lakini pia TPRI na asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Jitson kwa ushauri wako mzuri. Mheshimiwa.